ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi washabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Leo tunaendelea kueleza pale mwanzo katika mafunzo yetu kuhusu malezi, tumefika mahala ambapo inabidi tueleze mambo ambayo ni machafu sheria inakataza, ambayo tunayaita madhambi. Mtu hawezi kuwa msafi ama hawezi kuwa mtu mzuri mpaka ajue yale mabaya ni yapi, ili aweze kuyakimbia. Unapoyakimbia yale mabaya na kujihimiza kufanya mazuri, hapo ndio utakuwa mtu mzuri. Lakini ukianza kufanya mazuri na hujajua yale mabaya ambayo umekatazwa kufanya, itakuwa unayachanganya, hauwezi kutakata ukawa ni mtu mzuri. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, ittaqillah haithu ma kunti, mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Uwe kwenye giza ujue Mungu yupo, uwe katikati ya watu ujue Mungu yupo, uwe kwenye mwangaza ujue Mungu yupo. Uwe unamuogopa kila wakati. Ittaqillah haithu ma kunti, popote ulipo muogope Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, na unapofanya jambo baya usirudie baya, fanya zuri lifute lile baya. Ikiwa utafanya jambo baya leo mchana kama wakati huu, jioni ufanye jambo zuri. Ikiwa utafanya jambo baya jioni, usiku ufanye jambo zuri. Iwe mazuri unayoyafanya yanafuta yale mabaya. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, na uishi na watu ukiwa na tabia nzuri katika ulimwengu. Kwa hivyo kujua mabaya tuliokatazwa ndio lazima tuanze na haya. Na leo tunazungumzia mambo ambayo tumekatazwa Waislamu. Na mambo haya tunayozungumzia lao yatafanywa na watu wasiokuwa Waislamu, madhara ikija itachanganya wote. Kwa hivyo watu wanapoambiwa jambo hili ni baya wasilifanye, haichaguliwi ni nani anaambiwa nani hajaambiwa. Jambo baya ni kwa watu wote. Ikiwa hili jambo halifai, basi halina dini. Ni watu wote wanaambiwa hili jambo halifai, acheni. Ili maisha katika ulimwengu yawe ni maisha ambayo kila mtu atafurahia. Wazuri wanafurahia, wabaya wanafurahia. Hukumu ni Mungu. Baadaye tukishakufa, tukifufuliwa, atatuhukumu nani alikuwa akifanya alioamrishwa sawasawa, nani aliyoacha alokatazwa sawasawa. Hiyo ni kazi ya Mungu. Lakini hapa duniani tukitekeleza amri za Mwenyezi Mungu namna sheria inavyotaka, yale tulokatazwa tukayaacha, sote tutafaidika. Kuna mambo ambayo watu wakisema sisi hayo mambo hayatufai kwa sababu sisi pengine si Waislamu, ni urongo. Jambo baya ni kwa watu wote wanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo alilofanya kubwa kabla hajaanza kuwaamrisha watu kuwa Waislamu, alianza kuwalea watu wawe binadamu. Jambo la kwanza, watu kwa kule kuwa binadamu, hapo ndio ikawa dini inaweza ikaingia katika nafsi zao, wakawa ni watu ambao Uislamu utaingia. Uislamu hauwezi ukaingia ndani ya nafsi ambazo hazina ubinadamu. Mtume sallam alikuta Waarabu wanauana wao kwa wao, walikuwa hawana ubinadamu, akataka kuondosha hayo. Walikuwa wakizika watoto wakiwa hai, wasichana, kwa kuona ni aibu mtu kuwa na wasichana.
Wataolewa, watapata mimba, hiyo ni aibu kubwa sana, walikuwa wakiwazika. Kwa hivyo Mtume sallam akaondosha hayo, wakidhulumiana, mwenye nguvu anamnyang'anya asiokuwa na kitu, ilikuwa hali ndio hiyo. Kwa hivyo Mtume sallam alitaka mwanzo watu wawe wanadamu. Baada ya kuwa wanadamu, Maka miaka 13 Mtume akihubiri Uislamu, hakujenga msikiti, hakuwa na swala, alikuwa akiwafunza watu ubinadamu na kuwafunza watu kumjua Mungu. Haya ndio mambo Mtume alikuwa anashughulika nayo kwa miaka 13. Uislamu alipokwenda Madina ndio sheria zikaanza kuja za dini, watu waswali, watu wafunge, watu waende hija. Lakini Maka ilikuwa ni mtu aheshimu ndugu yake, akae na jirani vizuri, ajue Mungu ni mmoja, ajue haki ya jirani, ajue mambo kama haya, ndio aliendelea sana Maka. Kwa hivyo mwanzo Mtume alitaka watu wawe wanadamu, uchafu uliokuwa ndani yao wote utoke. Ukishatoka sasa ndio awape Uislamu. Na Maka alishughulikia kujenga wanadamu, hakushughulikia kujenga dini ama Uislamu, kwa sababu sheria zilianza Madina, lakini Maka ilikuwa tu huyu ni ndugu yako, usimwage damu yake, huyu ni jirani yako, ishi naye vizuri, ukiwa na shida akusaidie, na wewe ukiwa na jambo msaidiane. Ikawa haya ndio mafunzo makubwa Mtume sallam anayafunza Maka. Kuua watoto wakiwa hai, wakiwazika, ikaondoka. Watu kuuana wao kwa wao ikaondoka. Watu wakaanza kuwa na kusaidiana na kupendana na kuoneshana undugu na kuunga ule ukoo, mtu na ndugu yake, mtu na jamaa yake wakiheshimiana. Mtu hawezi kuoa dada yake, mama yake hawezi kumdharau, na ikawa ubinadamu ndio unajengeka. Kwa hivyo kufuatana na kaida kama hii ama msingi kama huu, sisi tumeamua kwanza tuanze kuwaeleza watu yale mabaya ambayo mtu anatakiwa ayaepuke, alafu ndio tutakuja baadaye kueleza ni mazuri yapi anatakiwa mtu ufanye ili uwe binadamu uliokamilika. Ukiacha mabaya, ukajitakasa na mabaya, ukaingia kufanya mazuri, ukayafanya namna inavyotakikana, hapo umeinua ule ubinadamu wako, na hapo itakuwa ni mtu unaweza ukasemekana kuwa uko na dini. Kwa hivyo tunaeleza, nyuma tulieleza mambo ambayo ukiyafanya unaharibu nchi. Nchi inachafuka, mvua inakosa kunyesha, watu wanapata dhiki ya chakula, watu wanapata dhiki katika mabiashara yao na hali zao zinakuwa shida kutokana na madhambi ambayo watu wanafanya. Kwa hivyo leo tunazungumzia akbarul kabair, madhambi makubwa ambayo Mtume SAW salam alitutahadharisha nayo sana. Mtume SAW salam, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, anasema Abu Huraira, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu saba almubiqat, jiepusheni sana na mambo saba yenye kuwaangamiza watu. Mambo ya kuwaangamiza watu Mtume SAW sallam alieleza saba. Hizi saba katika Uislamu zinaitwa akbarul kabair, madhambi makubwa. Mtu asifanye katika haya madhambi makubwa mmoja katika hizi, akae nazo mbali kabisa. Akbarul kabair, madhambi makubwa, ndio akaziita saba zenye kuangamiza. Qalu, masahabu wakamuuliza, ya Rasulullah, wama hunna Rasulullah, hizo saba zenye kuangamiza tujiepushe nazo ni zipi? Kwanza akasema ashirku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ya kwanza. Ya pili akasema wasihr, na uchawi. Ya tatu akasema qatlu nafsi allati harrama Allah illa bilhaq, kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amehalal, ambaye qatlu nafsi allati harrama Allah, Mwenyezi Mungu amezuia nafsi ile isiuliwe, kuiua, yani kumuua mtu ambaye yuko innocent, hana makosa, pengine hajui kwa nini anauliwa. Hiyo ni katika madhambi makubwa kabisa. Wa aklu riba, na kula riba. Wa aklu mali yatim, na kula mali ya mayatima. Yatima ni mtoto mdogo ambaye hajafikisha miaka 15 ama hajabaligha.
Anaweza mzazi wake ana mali akafa, akamwacha mtoto na ile mali. Inatakiwa mali ilindwe, imsaidie yule mtoto. Ikiwa hawezi kuyatumia, watu wamlishe, wamtizame mpaka awe mkubwa, aambiwe baba yako alipokufa alikuachia hii. Ndio kula mali ya yatima ni haramu. Watawali yawma zahf, na wakati janga linapoingia kwa watu, ukawa utakimbia utoke ndani yao. Kwa mfano maradhi kama vile korona tulivyoona, watu wakaambiwa wakae ndani wasitoke na wenye kuja wasiingie. Hii ni amri ya Uislamu. Janga likiingia, pengine vita vimeingia katika mji, pengine maradhi yameingia katika mji, pengine mambo, wakati mwingine kimbunga huja, wakati mwingine huja maji yakafurika, mambo mengi. Anasema watawali wa mazaf, ama watu wanakuja kuwapiga katika mji wenu kwa dhulma na kuwanyang'anya zile zenu. Anasema wewe ukakimbia ukaacha hali namna ilivyo. Mungu atakusaidia kwa wewe kujitokeza. Alaina alharaka wa minhu albaraka, lazima tufanye juhudi ya kukimbia, kujitoa katika hali ambayo imetukumba, na ndio Mwenyezi Mungu atatuteremshia rehema zake ili, lakini hatuwezi kaa tukasema basi tumekaa. Alafu anasema waqadhfu almuhsanati alghafilati almu'minati, na kuwatukana wanawake kwa matusi machafu, wale ambao wamejihifadhi wanakaa kwa uzuri. Wengine mwanamke akipita utasikia wanamtupia maneno sana katika masteji, utakuta maneno yanatupwa ambayo sheria inakataza. Ukimwona mtu amepita pale ana mambo yake, ana mambo yake. Kama umeona ana makosa, mwite kando, mpe nasaha, umsaidie, umuongoze. Huwezi, achana naye. Sio kuwatukana watu katika mabarabara, haswa wanawake ambao wamejihifadhi na hawana machafu yoyote ambayo mnawabandika. Haya ni mambo saba ambayo Mtume amesema yanaangamiza. Leo tutazungumzia mawili au matatu ili tuyafahamu vizuri. Ya kwanza ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Watu wengi hawaelewi shirki ni kitu gani, lakini tukieleza kwa ufupi ili ieleweke, kwa sababu haya tunayazungumza, haya tunayapitia, lakini ukitaka details utapata kwa wanazuoni. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu, vipi watu watajitoa katika hili janga la kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Kuna mambo matatu lazima tuyaweke mbele ya macho yetu tunapotaka kuepuka hili jambo la shirki. Kwanza, kumjua Mwenyezi Mungu. Ya pili, kutomfananisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Ya pili, kumwabudu. Kumjua Mwenyezi Mungu ni kutomfananisha na kitu chochote. Hapo umemjua Mwenyezi Mungu. Na kumwabudu, hiyo ni amri. Ya tatu, na kukubali kuwa kile kinachokupata hakuna mtu anaweza akakusababishia isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu na uepuke shirki, uwe na mambo matatu: umjue Mungu, umwabudu anavyotaka, na uamini kile kinachokupata ni Mungu ndio anasababisha. Kwa sababu gani? Hii dunia ni ya Mungu na Mwenyezi Mungu ndio anakubali chochote kifanyike. Kile hataki kifanyike katika hii ardhi haiwezi kufanyika. Wama tashauna illa an yasha Allah, hamwezi taka kufanya mambo ambayo mnataka kuyafanya mpaka Mwenyezi Mungu akubali. Unaweza kutaka kuwa tajiri, ufanye juhudi zako zote usiwe tajiri. Mtu anaweza kaa hata hajafikiria utajiri, Mungu akampa utajiri. Kwa hivyo Mungu ndio anafanya kila kitu katika ulimwengu. Turudi kwa ya kwanza, kumjua Mwenyezi Mungu. Mungu tutamjua vipi? Mwenyezi Mungu ametuma mitume, na akili ya mwanadamu Mwenyezi Mungu ameiwekea kiwango, haiwezi kupita kiwango kile Mungu ameweka. Kile kitu Mwenyezi Mungu anataka tujue, ametuwekea elimu, ametutumia mitume waje watufunze. Kwa hivyo kumjua Mwenyezi Mungu, hatuwezi kumjua Mwenyezi Mungu mpaka tupate mafunzo ya mitume waliotumwa na Mungu.
Lakini tukisema tutatumia akili zetu kumjua Mungu, akili ni muhimu kuelewa yale ambayo mitume wametuletea, lakini akili sio ya kutegemewa kumjua Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza hapa tuzungumzie ni kuwa Mwenyezi Mungu hatumuoni. Je, yuko? Jawabu ni ndio, Mwenyezi Mungu yuko. Ukiulizwa Mwenyezi Mungu yuko kwa dalili gani, utamueleza kwa ufupi kutegemea akili yako. Kila tunachokiona kilitengezwa, na kitu hakiwezi kupatikana mpaka kitengezwe. Kwa hivyo kuna mtu alotengeneza. Tutizame dunia. Dunia sisi tumeikuta. Je, ilikuweko ama ilianza kuweko wakati gani? Mungu aliumba dunia akaiweka pale. Kwa hivyo ikiwa Mungu aliumba dunia akaiweka, mwingine atakuuliza, je, na Mungu naye alipatikana vipi? Hili suala nyuma mitume walisumbuliwa sana kujibu suala hili. Mtume Muhammad aliulizwa, mata kana Allah, ni wakati gani Mwenyezi Mungu alikuwepo? Yaani mwanzo wa Mwenyezi Mungu ni vipi? Mtume sallam akaambia, wa mata lam yakun, ni wakati gani Mungu hakuweko? Ndio tutake kujua alikuwa wakati gani. Kwa hivyo kumjua Mwenyezi Mungu ni kuwa hana mwanzo wala mwisho hapo, na akili yako kama mwanadamu haiwezi kavuka hapo. Mwanadamu akili yake inatumika juu ya vitu anavyoviona, vitu ambavyo havioni akili yake haiwezi kavuka pale. Kwa hivyo unachokiona ndio kinaingia katika akili yako, na kile hujakiona hakiingii katika akili yako. Kwa hivyo hujamuona Mwenyezi Mungu. Mitume ndio wanatufunza namna ya kumjua Mwenyezi Mungu. Pale mtume akasema wa mata lam yakun, wewe unasema Mungu alikuwa wakati gani? Je, tuambie hakuweko wakati gani ndio tukwambie alikuwa wakati gani? Huwa al-awwal wal akhir, yeye ndio wa mwanzo kila kitu. Hiyo ni kuanza kumjua Mwenyezi Mungu. Huwa hapo tunasema muqaddasun ani zaman wal makan, Mwenyezi Mungu ametakata. Tunaposema Mwenyezi Mungu katika Qur'an tuambia laisa kamithlihi shay, hana mfano wowote na kitu chochote. Mwenyezi Mungu hafananishi na chochote. Ikiwa mwanadamu ana mwanzo na ana mwisho, tukisema Mungu ana mwanzo na ana mwisho, tumemfananisha na viumbe vyake. Na hiyo Qur'an imesema msimfananishe Mungu na kitu chochote. Kwa hivyo sisi tuna mwanzo, Mungu hana mwanzo. Tuna mwisho, Mungu hana mwisho. Wal awwalu wal akhir. Kama kuna kitu basi yeye ndio wa mwanzo kushinda kila kilichokuwepo, na yeye ndio wa mwisho kushinda kila kitakachokuwepo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Mtume alijibu mata lam yakun. Wewe unauliza alikuweko wakati gani? Tueleze basi wewe ndio tukwambie wakati gani Mungu hakukuweko. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, jiha. Mwenyezi Mungu yuko juu, yuko chini, yuko kando, yuko wapi? Anasema muqaddasun anil makani, Mwenyezi Mungu hana mahala alipo. Ukizungumzia upande wa kulia, ukizungumzia upande wa kushoto, ukizungumzia juu, ukizungumzia chini, haya yote yalipatikana Mungu ndo aloyaleta. Kabla hajayaleta, akili ya mwanadamu haiwezi pita hapo. Kuna kulia, kushoto, juu, chini. Mwenyezi Mungu yuko juu, Mwenyezi Mungu yuko chini, Mwenyezi Mungu yuko kulia, Mwenyezi Mungu yuko kushoto. Muqaddasun anil makan, Mwenyezi Mungu haambiwi yuko juu wala yuko chini. Ukisema Mwenyezi Mungu yuko juu, Qur'ani inakwambia wa huwa Allahu alladhi fi samai wa fi samai wa fil ardi ilah, Mwenyezi Mungu yuko katika mbingu na yuko chini. Akili yako haiwezi kufahamu wala haiwezi kueleza huyu mmoja atakuwaje juu na awe chini. Wadhahiru walbatin, Yeye ndio anaonekana kushinda kila kitu na yeye ndio haonekani kushinda kila kitu. Haya mambo ukitaka kuyafuata na akili yako huwezi ukayapata. Kwa hivyo unakubali mwisho wa akili yako. Tutizame katika pepo. Mtume alieleza pepo akaambia, fiha ma la ainun ra'at, katika pepo kuna mambo ambayo jicho la mtu halijapata kuona, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio la mtu limewahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala hakuna fikra imeingia katika akili ya mtu kufikiria pepo kuna hii na hii na hii. Imetajwa kuna mito, imetajwa kuna hurul ain, imetajwa mambo mengi ya starehe peponi. Lakini Mtume anakuambia starehe hizo macho ya mwanadamu hajapata kuona, masikio ya mwanadamu hajapata kusikia, na akili ya mwanadamu haijaweza kufikiria. Na Mwenyezi Mungu ni hivyo hivyo. Akili yako haiwezi ikakupa picture ya Mungu ukasema Mungu yuko hivi. Mungu hujamuona, huwezi ukamweleza wala kumsikia. Kwa hivyo kumjua Mwenyezi Mungu kwanza ni kusema Mwenyezi Mungu ametakata na zama. Hawezi kusema alianza siku fulani na atakwisha siku la. Huwa al-awwal wal-akhir, wa mwanzo na wa mwisho. Mahala Mwenyezi Mungu anasema yuko juu, yuko chini. Kwa sababu gani? Hizo zote ni sifa za wanadamu na ni sifa za vitu ambavyo vinaonekana. Nitakupa mfano, akili ya mwanadamu imefika wapi ukitaka kuilinganisha na yale Mwenyezi Mungu ametuambia. Kwanza wanaambiwa wenye imani ni wale yu'minuna bil ghaib, wanaamini mambo wasiyoyaona. Mtu akaamini kwa sababu tumeambiwa hivi na mitume na vitabu vya Mungu vimezungumza hivi, tunaamini. Unaambiwa kabla ya kila kitu Mwenyezi Mungu aliumba mbingu, aliumba mchana, akaumba na usiku. Wewe akili yako kama binadamu, ikiwa usiku hakuna, mchana hakuna, kuna nini? Kulikuwa kitu gani kabla ya usiku kuonekana na mchana kuonekana? Kwa sababu hizi zimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi ukatuambia kulikuwa na nini kabla ya usiku na mchana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia yeye ndo ameumba mchana, ameumba na usiku. Kwa hivyo usiku ni wa Mwenyezi Mungu, yeye alikuweko kabla ya usiku na kabla ya mchana. Alikuwa katika wapi? Hali ilikuwa namna gani? Haya ni mambo akili ya mwanadamu hawezi kuyafikia, na hakuna mtaalamu anaweza akakudanganya. Kwa hivyo ikiwa mchana Mungu ndo ameleta, usiku yeye ndo ameleta, je, alikuwa katika hali gani kabla ya yeye kuleta huu mchana na kuleta huu usiku? Hapo ndio unaanza kumjua Mwenyezi Mungu. Anasema wala ta'tarihi, wala ta'tarihi alhadithat. Mwenyezi Mungu hali yake haibadiliki. Sisi tunakuwa wazee, vijana, tunakuwa hivyo, maradhi wakati mwingine, afya wakati mwingine, huzuni wakati mwingine, furaha wakati mwingine. Haya yote hayapatikani kwa Mwenyezi Mungu. Hana furaha, hana huzuni. Na pale kuna aya zinazungumzia huzuni na furaha. Mwenyezi Mungu anafurahi. Hii ni lugha inatumika kutupa picture ya kile kitu Mwenyezi Mungu anataka kutufunza. Wengine katika Qur'ani Mwenyezi Mungu nasullaha fanasiyahum, wao wamemsahau Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amewasahau na wao. Ikiwa Mwenyezi Mungu atakusahau wewe, na yeye ndio mwenye kukulisha, yeye ndio mwenye kukupa upepo, yeye ndio mwenye kukupa uhai, utakuwepo, utaishi vipi na Mungu amekusahau? Kwa hivyo lugha hizi zinatumika kwa mwanadamu kuelewa yale ambayo Mungu anataka ujumbe ule umfikie. Nasullah, wamemsahau Mwenyezi Mungu, hawamtaji Mwenyezi Mungu, hawafanyi maombi wala hawajui kuwa Mungu yuko, wamemsahau Mwenyezi Mungu. Fanasiyahum, basi Mwenyezi Mungu ile rehema yake hutoa kwao, ikawa wao wataishi wakingoja ajali Mwenyezi Mungu aliwawekea, lakini hawana hisabu. Hakuna zuri linaongezeka kwa maisha yao, wala hakuna baya ambalo linaandikwa. Hawa washa ni wako pale tu. Kwa hivyo kuna lugha imetumika, yadullah, mkono wa Mwenyezi Mungu.
Ukisema Mungu ana mkono usiokuwa kama wetu, umesema kila kitu kina mkono ambacho sio cha binadamu. Mtu akikwambia mkono wako kama wa mbwa, utasema mimi mkono wangu sio kama wa mbwa, umefananisha. Ukisema Mungu ana mkono sio kama wa binadamu, umeshamfananisha. Mwenyezi Mungu pale anasema nini katika Qur'ani? Anasema ameumba kwa mkono wake. Inni khaliqun anasema aliumba mwanadamu kwa mkono. Hapa mkono ina maana ya kuwa uwezo upo, Mwenyezi Mungu alitumia. Kuna mambo Mwenyezi Mungu aliyafanya, sio lazima mkono ambao unauona hivi. Kwa hivyo ukisema Mungu ana mkono, hujamjua Mwenyezi Mungu. Tutizame kwa mfano, mtu anapokuambia serikali ina mkono mrefu, serikali ina mkono mrefu, unaweza ukatuonesha huo mkono wa serikali? Huwezi. Lakini kuna mbinu ambayo inatumika mpaka ionekane mkono wa serikali ni mrefu. Yaani hakuna mahala utakimbia ukose kupatikana na serikali. Ndio maana ya kusema serikali ina mkono mrefu, sio mkono hivi. Kwa hivyo hizi aya zilizotumika katika Qur'ani ni kukupa picture ya wewe ufahamu. Anakuambia Mwenyezi Mungu anaona, anaona, lakini hatumii macho kuona. Ukisema macho ya Mwenyezi Mungu hujasema kuwa yeye ana macho ambayo sio kama yako, la, umemfananisha, na hiyo ndio imekatazwa. Laisa kamithlihi shay, Mwenyezi Mungu hana mfano wowote. Kwa hivyo kumjua Mwenyezi Mungu kwanza ni kuamini. Wengine husema mimi sikubali Mungu yuko kwa sababu sijamuona. Kuna vitu vingi hujaviona katika hii dunia, lakini unaamini viko. Akili yako huwezi kuiona iko wapi. Huwezi ambia watu akili yangu ndio hii ama roho yangu ndio hii. Kwa sababu gani? Haya ni mambo Mwenyezi Mungu ameyaficha. Kwa hivyo yeye ikiwa humuoni, lakini kuna dalili kuwa yuko. Kwa hivyo kumjua Mwenyezi Mungu kwanza ni kuwa Mwenyezi Mungu yuko, hana mahali maalum. Wengine husema Mungu amekaa katika arshi. Arshi iliumbwa na Mwenyezi Mungu. Kabla hajaiumba alikuwa amekaa wapi? Ukisema yuko juu, juu kule Mungu ndo aliumba, chini Mungu ndo aliumba. Qur'an akwambia wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye katika ardhi yuko, juu yuko. Kwa hivyo hizi zinahitaji ilmu. Yuko kila mahala. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kinafichika mbele yake, kila kitu anakiona. Kwa hivyo inakuja maana yuko kila mahala. Ndio tukaleta mfano wa serikali. Unaweza taka kukimbia, uambie utakimbia uende wapi? Macho ya serikali yanaona kila kitu, sio macho yale ambayo tunaonesha, la, ni hali. Serikali ina njia nyingi ya kuona na kujua mahala gani uko na utapatikana namna gani. Kwa hivyo kwanza ni kumjua Mwenyezi Mungu. Ukishamjua Mwenyezi Mungu, uingie katika ibada, uwe utafanya ibada. Ya tatu, jambo likikupata ujue limetokana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hafananishi na kitu chochote. Kile unachokiona hakiwezi kuwa Mwenyezi Mungu. Kile usichokiona, uwezo ule unatokana na kitu ambacho hukioni. Hapo ndio utasema Mwenyezi Mungu. Ikiwa umemuona mtu huwezi kumsema huyu ni Mungu. Wengine wanaabudu miti, miti inaonekana, haiwezi kuwa Mungu. Mungu haonekani kwa macho. Nabii Musa alipomwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini andhur ilaika, Mwenyezi Mungu nioneshe nikuone, nataka nikuone hivi. Mwenyezi Mungu alimwambia lan tarani, huwezi kuniona. Hapa duniani hatuwezi kumuona Mwenyezi Mungu kabisa, na kile kimeonekana hapa duniani hakiwezi kuwa ni Mungu. Mungu ni tofauti na vyenye kuonekana. Mwanadamu anaweza kuwa juu na awe chini. Mungu ametakata na hicho. Kitu chochote ambacho kina upande mbili, mbele na nyuma, juu na chini, hizo sifa haziwezi kuwekewa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuambiwa yuko juu, hawezi kuambiwa yuko chini. Juu yuko, chini yuko. Mwenyezi Mungu anaona kila kitu. Ndio tukasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiu albasir, hafananishi na kitu chochote.
Humfananishi na sifa zake kuwa sifa yake ni kama ya fulani. Tunasema sisi tunatengeza, lakini hatuumbi. Tunatengeza kutokana na vifaa ambavyo Mungu ametupa, material, raw material. Yeye anatengeza bila raw material, yeye anaumba. Kwa hivyo sifa ya Mungu ni ya Mungu peke yake, haiwezi kuwa na binadamu yote. Sisi tunakula, yeye hali. Tunaumwa na njaa, yeye haumwi na njaa. Tunalala, yeye halali. Ndio hapo tukasema wala tatarihi alhadithat, hawezi kubadilika ile hali yake, huzuni, furaha. Hizi ni lugha zinatumika ili mambo yabainike, na literature kila mara inatumia mambo haya sana, mifananisho, ili upate picture safi ya kile unachotaka kufahamishwa. Na Mwenyezi Mungu anakuona kila ulipo, kila ulipo, kila unachokifanya. Anasema wa huwa ala kulli shay'in raqib wa shahid, anaona kila kitu. Usingizi hapati, yeye ndo ameumba kila kitu. Anachotaka katika hii dunia kinakuwa, na yeye ndio mwenye kuabudiwa peke yake, hakuna mwingine. Watakaoabudu namna Mwenyezi Mungu anavyotaka atawalipa mazuri, watakaoabudu namna hataki atawanyima. Kwa hivyo tumjue Mungu, hana mfano wowote, hana mahala ambapo tutasema ni hapo, hana shida, pengine atakuwa leo ni mnyonge, leo ana usingizi. Lau Mungu atasinzia, hii dunia nzima itagongana yote. Kwa hivyo kumjua Mwenyezi Mungu ndio jambo la kwanza. Ndio Mtume akasema mambo saba ni ya kumwangamiza mwanadamu ikiwa atayafanya. Kwanza, akimshirikisha Mwenyezi Mungu. Hii ni elimu tutaisoma kando, vipi watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Ya pili tukasema uchawi. Huo nadhani tutazungumzia wiki inayokuja, kwa sababu wakati wote wote umeishia katika mambo matatu: kumjua Mungu, kumwabudu na kuamini yale yanayokupata yote yanatokana na Mwenyezi Mungu. Huo ndio msingi. Na kumjua Mwenyezi Mungu, usimfananishe na kitu chochote. Laisa kamithli, Mwenyezi Mungu hana mfano kwa sifa zake na hali yake, hana mfano na kitu chochote. Kile unachokiona ndio hivyo, hakiwezi kuwa na sifa ya uungu, kitu ambacho umekiona na macho yako. Sifa ya uungu ni kitu ambacho hujakiona, hukijui wala huwezi kukieleza. Ndio yule mwanachuoni mmoja anasema, huyu aliulizwa kuhusu kukaa alistiwa, akasema alistiwa maalum. Imam Malik malistiwa, akasema alistiwa maalum ni kitu ambacho ni maalum, Mungu yuko na kila kitu, yeye ndio mwenye kudra nacho na ndio anakimakinisha. Hiyo ndio maana alistiwa, yuko Mwenyezi Mungu na hakuna kinachokuwa bila yeye, na kama kinasimama yeye ndio anakisimamisha, na kama kinakwenda yeye ndio anatesha. Ndio akasema alistiwa maalum, Mungu kuweko ni kitu maalum, hakuna kinachoendelea katika ulimwengu ama kinaonekana isipokuwa ni Mungu. Alistiwa walkaif majhul, na vipi Mwenyezi Mungu alivyokaa hakuna anayefahamu, ni kitu kimefichika. Kwa hivyo kumjua Mungu ndio jambo la kwanza. Ya pili tumwabudu. Ya tatu tuamini kile kinachotupata kinatokana na Mwenyezi Mungu. Hii maana yake tusipoyafanya haya ni moja katika mambo ambayo yatatutia katika kuangamia. Na huu ndio msingi katika ulimwengu. Ukishamjua Mungu, ukamwabudu Mungu na ukajua kinachokipata kinatokana na Mwenyezi Mungu, umesalimika. Watu wanaofanya machafu mengi, wanaofanya madhara mengi ni watu wasiomjua Mungu, wasiomwabudu Mungu na wasioamini kuwa Mungu ndio anaendesha ulimwengu na kile kinachotendeka katika ulimwengu ni yeye na ni uwezo wake na ni mapenzi yake. Kwa hivyo leo tukomee hapa, inshallah tutaeleza ya pili katika mambo saba, uchawi, sihir. Nao unamwangamiza mtu vipi? Kwa haya Mwenyezi Mungu atie tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.